Kodi siku zote ni sheria, inaweza ikabadilika au inaweza ikaja kodi mpya, lakini hiyo kodi mpya inayokuja ni sheria mpya inayohusiana na kodi. Kwenye sheria wanasema asiyejua, sisi watekelezaji hatujali kama hujui, lakini kwenye kodi it is so stupid kama una nafasi ya kumfahamisha yule mtu kwamba kuna kodi nyingine, tumia ile nafasi ili wakati mnapoanza ile kodi msianze kushikana mashati, isianze tena wajanja katika ile community ya watoa kodi, wajanja wakaanza kuorganize wenzao. Namna nzuri ya kuepuka vitu vya namna hiyo ni kutumia nafasi hii kuzungumza, bana, kuna kodi hii. Tanzania tuna bahati kwa sababu hii mambo ya kukusanya kodi halafu wananchi hawaoni inafanya nini, huwaonyesha hata kilomita 2 za barabara ya lami, huwaonyesha hata kituo cha afya, huwaonyesha hata mradi wa maji safi na salama. Hiyo nayo inaleta shida. Inaleta shida ni kwamba kodi inaongezeka, kwenye afya hali inazidi kuwa mbaya, kwenye elimu hatuelewani, wananchi nao wanachoka. Lakini wananchi wanapoona vile vitu wanaridhika kushiriki katika zoezi la kutoa kodi. Sasa nchi yoyote ambayo watu wanaona kodi inaenda, viongozi wa serikali ndio wanapendeza, wale wakusanya kodi ndio wanaopendeza. Huwa wenyewe wana msemo, huyu kaanza kazi juzi, leo ana VX, ana Range Rover Sport, alafu anafanya party za kufa mtu. Sasa haya yakienda muda mrefu wananchi wanaanza kuchoka kwa. Wanaanza kuchoka. Sasa hawa tukiongea nao tunakuwa tunawaandaa na uhusiano kati ya sisi na wao unakuwa ni mzuri. Wao wanajua sisi ni partners wao, kama wakipata matatizo wakija kwetu hatufumbi masikio, hatung'ang'anii sheria tu. Sheria inatulinda sisi wakusanya kodi. Kwanza sikiliza, kwanza lipa nilicho kupangia, afu tutaelewana baadaye. Lakini ukianza kuitumia vibaya unaweza kuleta athari kubwa zaidi katika ukusanyaji, katika kazi yako ya kawaida ya ukusanyaji wa mapato, kwa sababu huna busara tu. Fanyeni hiyo kazi alafu tu tunaonana kama kuna matatizo. Nyinyi mkifanya vizuri, mimi mwanasiasa kuongea nao it's just the icing on the cake. Wao wakiwa na tatizo nikalileta kwenu, mkilifanyia kazi, wao watasema kwamba ninyi mmelifanyia kazi. Sasa tunakuwa tunafanya vizuri kabisa. Tunakuwa tunafanya kazi vizuri kabisa. Serikali inapata fedha ya kujiendesha, serikali inapata fedha ya kufanya maendeleo, na serikali inapunguza kiwango ambacho inabidi kaombe nje kujazia bajeti yake.